Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na majlisi ya pili katika darasa yetu hii ya manhaj as-salafi, kujua manhaj ya wema waliotangulia as-salafu salih, ili tutakapokuwa tumeijua manhaj tuweze kujitahidi tupate kuwa mfano wao. Kun mithlahum, wanasema kwamba kuwa mfano wa wema. Fa in lam takun mithlahum tashabbah bihim, kama hujawa mfano wao basi jifananize nao. Kuwa kama wao, kama hujawa kama wao basi jifananize nao. Kwa nini? Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananiza na watu ambao ni wakarimu, falahun ni kufaulu. Kwa hiyo anasema Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah Ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, anasema ayuha al-ikhwa, kana an-nas qabla ba'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi jahiliyatin wa amaya, walikuwa watu kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jahiliya, walikuwa wanaishi katika jahiliya na walikuwa wanaishi katika upofu. Yani kwa maana walikuwa ile nuru na ule mwanga wa haki walikuwa bado hawajapata. Walikuwa wanaishi katika hali ya jahiliya, lakini wanaishi katika upofu. Min shirkin wa dhulmin wa ghiwaya, walikuwa wanaishi katika shirki, wanaishi katika dhulma, wanaishi katika upotevu. Kwa maana walikuwa wanaishi wanajiendeaendea, isipokuwa kulikuwa na watu wachache mno, kulikuwa na watu wachache mno katika ahli kitab, katika bakaya ahli kitab walikuwepo watu wachache mno ambao walikuwa wakijinasibisha na dini ya Musa na dini ya Isa, yani ahlul kitab walikuwa ni wachache wapo ambao walikuwa mazalu yaabuduna Allah, walikuwa wanaendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na baadhi ya mapungufu, lakini walikuwepo wachache sana katika ahlul kitab. Lakini pia katika upande mwingine kuna wale watu ambao walikuwa wanajinasibisha na dini ya Ibrahim, na wao pia walikuwa wachache, na wao walikuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mathalan, wale watu ambao walikuwa Makka, ambao walikuwa wanaishi Makka, wale waliokataa kuiabudu masanamu, wakataa shirki na kadha, wale walikuwa wakitoka katika mji wa Makka wanaenda pembeni, Lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunaona pia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatahannath fil ghar, alikuwa akitoka akienda huko kwenye mapango, kwenye milima, ili apate utulivu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu waliishi katika dhulma, waliishi katika upotevu, isipokuwa watu wachache mno, min baqaya ahli alkitab, katika wachache miongoni mwa watu wa kitabu, yani katika Mayahudi na Manaswara, lakini pia katika baadhi ya watu hasa hasa katika Arab ambao walikuwa bado wanajinasibisha na dini ya Ibrahim, wakikataa shirki, bid'a na uzushi, wakiwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa walikuwa ni wachache wanaomwabudu Allah katika huu mgongo wa ardhi. Sasa hali ilipokuwa hivyo kwamba watu wamepotea na dunia imekuwa ni dhulma, fabaatha Allahu sayyida al-khalqi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah akamtuma bwana wa viumbe, mbora wa viumbe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fatratin min ar-rusul, akiwa katika kipindi cha kutuma mitume na yeye akiwa ni mtume wa mwisho. Akamtuma sallallahu alaihi wasallam katika hali ambayo dunia imejaa dhulma, dunia imejaa giza. Liyuqima almillata alauja, ili mtume sallallahu alaihi wasallam anyooshe mila iliyopinda, anyooshe mila iliyopinda, yaani mambo yote ambayo yamepinda, ambayo hayana mwelekeo mzuri, mtume ayanyoshe. Liyuqima almillata alauja, ili anyoshe mila iliyopinda, mambo yote ambayo yameenda kinyume nyume, mtume ayaweke sawa na watu wapate kupata mtume sallallahu alaihi wasallam na wapate kunyoka. Fayaqulu la ilaha illa Allah fayuflihu, na watu waseme la ilaha illa Allah ili wapate kufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mpate kufaulu. Mtume akiwa analingania katika dawa yake, dawa ya la ilaha illa Allah, akiwatakia watu ufaulu na ili awaondoe katika giza. Sasa Mtume aliambatana na mambo yaliyokuwa mazuri ambayo yatawasababisha kwamba wao wathibiti katika uongofu. Fajaa ma'ahu alhaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja pamoja naye haki, akaja ameambatana na haki alayhi salatu wassalam. Fajaa ma'ahu alhaq, Mtume akaja na haki. Wazahaqa albatil, na batili ikaondoka. Kwa maana haki ikiingia sehemu lazima batili iondoke. Jaa ma'ahu alhuda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja pamoja na uongofu. Jaat ma'ahu alhaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na uhai, alhayat alhaqiqiyya, alikuja na uhai wenyewe kabisa, wenye uhakika ambao unahuisha mwili na roho, maisha yanakuwa ni mazuri kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jaa ma'ahu al-adl, Mtume amekuja pamoja na uadilifu, anakiweka kila kitu panapostahiki. Mtume amekuja hali ya kuwa anakiweka kila kitu panapostahiki, anampa kila mmoja haki yake anayostahiki nayo, awe mwanamme mwanamke, awe mzee, kijana, mtu mzima, mtoto, muungwana, mtumwa, mpaka wanyama. Kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallama amekipa haki yake inayostahiki sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amekuja na uadilifu alayhi salatu wasalam. Wa maha Allahu bihi shirki, kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akaifuta shirki. Allah akaifuta shirki kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu Allahu jalla fi ulah rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira. Allah amemtuma, Allah jalla fi ulah amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni rahmatan lil alamin, akiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa walimwengu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, barruhum wa fajiruhum. Mu'min katika viumbe, kafir, mu'min, kafir, mu'minuhum wa kafiruhum, mwema wao na mwovu wao, wote hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Amekuja kwa lengo la kuwahurumia viumbe, na alikuwa akisema alayhi salatu wasalam, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, hakika mimi nimetumwa nikiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Bashiran wa nadhira, akiwa ni bashir, anawabashiria watu kheri na anawaonya. Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, hiyo ni fi dunya wal akhirah. Hapa duniani ukisoma sira yake na historia tangia mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa mpaka anakuwa nabii, anakuwa mtume, anakuwa rasul, maisha yake mpaka anakufa, alikuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Alikuwa ni rehma na ni huruma, kwa maana kwa Waislamu, kwa makafiri, wanyama, yani kila kitu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma kabisa ya ikhwata, kana rahmatan lil alamin. Na kwa kuwa yeye alikuwa ni rehma hapa duniani na watu wakiwapatia kheri mbalimbali bila ubaguzi, bila ubaguzi, alayhi salatu wassalam, hata kule akhira atakuwa ni rehma kwa wa mwanzo na wa mwisho, hata akhira sallallahu alayhi wasallam atakuwa pia ni rehma kwa watu wa mwanzo waliotangulia na watu ambao wanakuja baadaye, au mpaka wale ambao wamekuja mwisho, al-awwaluna wal akhirun, wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa ni rehma sallallahu alaihi wasallam. Watu watakapokuwa katika arasati al-qiyama, wakiwa kwenye viwanja vya kiyama, watakuwa katika shida kubwa na tabu kubwa, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala yudhilluhum tahta dhilli arshi, wale ambao Allah atawafunika chini ya kivuli cha arshi yake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa yani wakiwa katika ile hali ya tabu, jua limekurubishwa, kwa maana mbingu nyingine na ardhi nyingine, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ardhi itakuwa ni nyingine na mbingu itakuwa ni nyingine. Wakati huo sasa watu watahitajia Watahitajia mtu ambaye atawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo ili awaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awaondoe katika yale matatizo waliokuwa nayo. Sasa ndipo ambapo watu watatoka pale wataelekea kwa Nabiullahi Adam Abul Bashar, wataenda kwa Nabiullahi Adam. Watu watafika kwa Nabiullahi Adam, watamuomba kwamba tunakuomba tuombee, anta Abul Bashar, wewe ni baba wa viumbe, baba wa wanadamu, baba wa watu, tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee haya matatizo tuliyokuwa nayo, kwa sababu katika ile hali watakokuwa nayo watu watakuwa kwenye jasho. Mtu anapata matatizo kutokana na madhambi yake aliyoyachuma. Sasa wanahitaji wapate msaada, wanaenda kwa Adam, wanamuomba waombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adam anasema hapana, sina uwezo huo. Anawaambia kwamba hawezi. Adam anawaambia kwamba hawezi kuomba. Sasa kwa wakati huo sasa atatoa udhuru, ya'tadhir, kutokana na ile hali ya kiyama wakati ule kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika kabla mfano wake, na wala hatakuja kukasirika baada. Itakuwa ni vitisho, ni katika vitisho, ni katika ahwali yaumil qiyama, ni katika matatizo ya siku ya kiyama. Kwa hivyo ya ikhwatah, Adam atatoa udhuru, atasema mimi siwezi. Atamwambia nendeni kwa Nuh alayhi salatu wassalam, ili Nuhu apate kuwaombea. Fa huwa awwalu rasulin arsalahu Allah, yeye ndo mtume wa mwanzo, ndo mtume wa mwanzo ambaye Allah amemtuma. Nendeni kwa Nuh. Watu wataenda kwa Nuh na Nuh atatoa udhuru kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika kabla na wala hatakuja kukasirika baada. Kwa hiyo hali ni nzito, ni ngumu, naogopa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naogopa. Na yeye atatoa udhuru wake aliyokuwa nao Nabiullahi Adam. Nabiullahi Nuh atamwambia nendeni kwa Ibrahim Khalilullah. Watu wataenda kwa Nabiullahi Ibrahim. Wakifika kwa Nabiullahi Ibrahim, na Nabiullahi Ibrahim vile vile naye atatoa udhuru, atatoa udhuru kwa namna hali ilivyokuwa nzito. Sasa atamwambia nendeni kwa Nabiullahi Musa Kalimullah, nendeni kwa Musa ambaye anazungumza na Allah, alikuwa anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala direct, moja kwa moja. Watu wataenda kwa Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa naye jambo litakuwa zito, ataambia siliwezi, jambo ni gumu, nendeni kwa Nabiullahi Isa. Watu wataenda kwa Nabiullahi Isa kalimatullah wa ruhun min Allah. Wakifika kwa Nabiullahi Isa, na yeye pia atatoa udhuru, jambo ni zito, siwezi. Atamwambia nendeni kwa Nabiullahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Nabiullahi wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu hao wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema ana laha, ana laha, ataambia kwamba mimi ni yangu. Watamuomba, ya Rasulullah, tunaomba tuombee kwa Allah, wewe ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yako na wala hakuna nabii baada yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunakuomba utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili atuondoe katika haya ambayo tuko nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia, naam, hii shafaa ni yangu, hii shafaa ni yangu. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka sasa. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka, ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu. Mtume atasujudu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha maneno ambayo hajawahi kumfundisha, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba la utqinuha alana, siwezi kuyatamka sasa hivi, siyajui. Kwa maana Allah atamsomesha maneno, sema maneno haya, atayasema hayo maneno. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia sal tu'ta washfa' tushaffa, kwamba omba omba upewe ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waombee watu shafaa, Allah ataitikia maombi yako ambao umeombea watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuombea, na hiyo ndiyo ash-shafa'atu al-uzma, hiyo ndio ash-shafa'atu al-uzma, hiyo ndio hiyo shafaa kubwa, shekhe wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuombea sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote, fi dunya wa madha wa fil akhirah. Hapo watu wataenda kuhukumiwa. Kisha baada ya hapo wakwenda motoni wataenda motoni, na wengine watapita hayo, watapita asrat. Wakiwa katika asrat, watu wote watakuwa wanakimbiana, na kila mmoja atakuwa anasema nafsi nafsi, ya Rabbi, nakuomba uiokoe nafsi yangu. Mpaka mzazi atamwambia mwanaye kwamba mwanangu, nimekulea. Kama ni mama atasema mwanangu, nimekubeba mimba, nimekubeba kwenye tumbo langu miezi 9. Kama ni baba atamwambia mwanangu, umekuwa kwa gharama zangu, nimekufanyia kadha na kadha na hivi na hivi, na kuomba kwa kidogo hicho ambacho nimekufanyia, basi yani unisaidie walau baadhi ya matendo yako ili Allah aniokoe. Mtoto atashinda, atamwambia baba, na mimi hilo ndilo ambalo linanishughulisha. Likulli mri'in yawmaidhin sha'nu yughnihi, kila mmoja ana jambo ambalo linamhusu nafsi yake, anataka aiokoe nafsi yake, kila mmoja. Yani hana uwezo, hakuna mtu mwenye uwezo wa kumsaidia mwingine. Kila mmoja anapambana na nafsi yake, nafsi nafsi. Hakuna baba anayemfikiria mtoto wake au mama anayemfikiria mtoto wake, na wala hakuna mtoto anayemfikiria nani? Mzazi wake, hakuna. Na wala kiongozi duniani kufikiria raia wake, hakuna. Kwamba labda watu walikuwa wanaishi kwa kiongozi fulani, rais sawa sawa, au mwanamume au kadha, hawafikiri hata raia. Kila mmoja anafikiria nafsi yake, namna ya kuiokoa. Na wengine wanafikiria kutokana na hali namna ilivyokuwa nzito, wawatoe hata fidia, wawatoe kafara watu wao, wawatoe kafara watu wao, ili mtu aokoke na moto, bali hata dunia nzima aitoe ili yeye aweze kuyaokoa maisha yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia hivyo. Kila mmoja atapambana na matendo yake aliyachuma hapa duniani. Sasa kwa wakati huo, ya ikhwata, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea, tunatoka kwenye matatizo, na watu wakiwa katika sirat, kuna watu watakuwa wanapita kwa haraka kutokana na matendo yao, na wengine wanapita kwa kutembea, na wengine wanapita kwa kutambaa, na wengine zinakuja zile kalalibu, yanakuja machuma yanatoka katika moto, yanawakamata, yanawarusha ndani ya moto.
Wakati huo kila mmoja anasema nafsi nafsi, ya Rabbi, na ukuomba nafsi yangu nafsi yangu ya Allah. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye atakuwa asemi nafsi nafsi, wala atakuwa asemi watoto wangu watoto wangu. Hataomba kwa ajili ya nafsi yake na wala hataomba kwa ajili ya watoto wake alayhi salatu wasalam, na wala hataomba kusema ya Rabbi mama mama, na kuombea ya Rabbi kuhusu mama yangu, na wala hatamuombea baba yake kusema kwamba baba yangu baba yangu, la. Mtume atakuwa anasemaje? Atakuwa anasema ya Rabbi ummati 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 ummati, ya Rabbi nakuomba uokoe umma wangu. Mtume aseme nafsi nafsi kuombea watoto wake wala nani wala nani, watu maalum, la. Mtume anaombea umma wake, anasema ummati ummati ya Allah, ya Rabbi nakuomba uokoe umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa wakati huo sasa watu wakishavuka, wale ambao watajaliwa kuvuka wataenda mpaka watafika katika milango ya pepo, watakuta pepo imefunguliwa, watakuta pepo imefungwa, milango ya peponi imefungwa, huwezi kuingia hapo hapo, kwa sababu wao hawawezi kuingia peponi. Anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayakunu awwala man yadkhulu aljanna, anakuwa yeye ndio wa mwanzo kuingia peponi. Anawaombea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah ili wafunguliwe milango watu waingie wapi? Peponi. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaombea watu, anawaombea watu kwa Allah, anaomba idhini ya kuingia, wanamfungulia milango Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango ya pepo. Anakuwa yeye ndio wa mwanzo kuingia peponi. Wa huwa awwal man yadkhulu aljanna, ndio mtu wa kwanza kuingia peponi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaombea watu hapo wanaingia peponi. Sasa si hilo tu, kuna watu ambao watastahili kuingia motoni, Mtume atawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wasiingie motoni, na kuna watu ambao tayari watakuwa washaingia motoni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaombea kwa Allah watoke motoni, na Allah atawatoa motoni kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ni rahmatan lil alamin fi dunya wa madha wal akhirah. Mtume hapa duniani kuna watu walimfanyia mabaya, kuna watu walimfanyia mabaya mengi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni akawasamehe. Watu wa Maka walimfanyia mabaya mengi Mtume, wakampiga, wakataka kumuua, wakamfanyia mambo mbalimbali mabaya, wakamtukana sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho wake wakati anaenda katika vita ya Fathi Makka, anaenda kufungua Makka, na Mtume ameambatana na al-Jaishu al-Aramram, ana jeshi kubwa sallallahu alaihi wasallam, jeshi kubwa. Mtume alikuwa na uwezo wa kuingia Makka kwa fujo, si ndio maana yake hiyo? Ana jeshi kubwa na Allah shamuahidi kwamba lazima amnusuru na lazima ifungue Makka. Mtume hakuingia kwa madaha, hakuingia kwa nini? Aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Anafika pale Makka, watu wa Makka washakuwa chini ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza, hivi mnavyodhania kwamba kwa yote mlionifanyia mabaya, mkanipiga vita, mkanifanyia kadha na kadha, hivi mnadhania sasa hivi nitakufanyeni nini?
Nitakufanyeni nini? Wakamwambia akhul karim wa ibnu akhil karim, wewe ni ndugu mkarimu na mtoto wa ndugu mkarimu, wewe ni mwema. Mtume hakumwambia kadha, angetaka angewapiga fimbo, si ndio maana yake? Angemwambia laleni pale niwapige bakora, au angewasweka jela, au angewafanya kama walivyomfanya, au akawatukana kama walivyomtukana, lakini la, abadan, hakuwafanya hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na makarimul akhlaq, alikuwa na tabia njema. Mtume akawasamehe. Allahu akbar. Mtume akawasamehe. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Akawasamehe alayhi salatu wasalam, akamwambia antum tulaqa, nyie mko huru, mko huru. Akawasamehe alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda Taif kwenda kuwalingania Bani Thaqifa na wengineo katika makabila yanayopatikana Taif. Anaenda kuwalingania Uislamu, waingie katika Uislamu. Yuko na kijana wake Zaid ibn Harith, anawalingania katika da'wa waingie katika Uislamu. Badala ya kuitikia da'wa ya Mtume wakampiga mawe. Zaid ibn Harith akawa anamkinga Mtume, anamkinga Mtume, anamkinga Mtume, lakini wakamjeruhi Mtume na wakamjeruhi kijana wake sallallahu alayhi wasallam, wakamjeruhi alayhi salatu wasalam. Baada ya hapo anakuja malaika kama ilivyokuja kwenye kutubu sira, anamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie kwamba ya Rasulullah, sema mimi niwafanye lolote lile katika adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waache, la'alla Allah azza wa jalla an yukhrija min aslabihim man ya'buduhu, asema kwamba waache hawa, usiwaadhibu, huenda kwenye migongo yao Allah akatoa wale watakaomwabudu. Wao wakakosa kuamini, lakini watoto wao wakafanyaje? Wakawa ni wenye kuamini. Hii ni rehema hii. Kama ingekuwa ni mtu ambaye ni mtu mwingine angesema kwamba wamalizie kabisa, lakini mtume la, kwa sababu yeye ni nani? Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, yeye ni rehema kwa ulimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatukukutuma wewe Muhammad tukakutuma kwa watu isipokuwa wewe ni rehema kwa watu, kwa ulimwengu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndiyo maana pia ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume ambaye anatokana na nyinyi, kwamba ni binadamu kama nyinyi. Min anfusikum, ni binadamu kama nyinyi, anatokana na nyinyi binadamu, ni mtoto katika familia ya Nabiiullah Ibrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, au kama walivyotaja kwamba kuna qiraa min anfasikum, kwa maana min ashrafikum, kwamba ni katika wabora, ni mtu ambaye ni bora, mnamjua Mtume Muhammad ni mtu bora kwenu nyinyi, nasaba yake ni bora na yeye ni bora kuliko viumbe wote, alayhi salatu wasalam. Azizun alayhi ma anittum, yanamuuma na kumpa tabu yanayokupateni. Yani ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakipata shida na matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam inamuuma, inampa tabu. Yani wewe ukipata shida, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajisikia vibaya, alayhi salatu wasalam. Azizun alayhi ma anittum, yanampa shida na yanampa tabu yale mabaya yanayokupateni. Mtume akipata matatizo, ninyi mkipata matatizo, Mtume inamuuma mno, inamuuma sana, alayhi salatu wasalam. Harisun alaykum, anapupa ya kuongozeni katika haki. Harisun alaykum, Ay ala hidayatikum, anapupa ya kuongozeni kwamba nyote msibiti katika haki. Anataka watu wote wawe katika haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana roho mbaya, ana roho nzuri na tabia njema, anataka watu wote waone katika haki. Bilmu'minina raufur rahim, yeye kwa waumini peke yao ni mwingi wa huruma alayhi salatu wasalam, ni mwingi wa huruma alayhi salatu wasalam. Sasa Allah ametuelezea kwamba mtume ni rahmatan lil alamin, ni rahma kwa Waislamu na ni rahma kwa viumbe wote sallallahu alayhi wasallam. Huyo Allah akamtuma akiwa ni bashiran wa nadhira, akiwa anawabashiria watu kheri ili wapate kuzifanya, na anabashiria wale wenye kuzifanya kwamba watapata pepo, wa nadhiran, kwamba anawaonya watu na shari. Bashiran wa nadhira, bashiran liman amana, bashiran liman amana bihi. Yeye alayhi salatu wassalam ni bashiran, anawabashiria watu kheri kwa wale waliomwamini, wa nadhiran liman asah, na anawaonya moto na adhabu kali wale ambao wamemwasi. Wasadda an sunnati, na akazuia sunna zake. Fafarraqa Allahu bihi baina alhaqi walbatil, Allah kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa ameitenganisha kati ya haki na batil, na mtume akawalingania watu, ikawa haki na batili zimefahamika. Fasara alhalalu bayyinun walharamu madha? Alharamu bayyin, ikawa halali iko wazi na haram iko wazi kwa ule ubainifu aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Sheikhuna al-Allama Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah ta'ala akastadili na haya ambayo tumeyataja kuhusiana na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahmatan lil alamin. Akastadili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ahla alkitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Insha Allah tabaraka wa taala, kwa siku ya leo darsa tutaishia hapa, tutaendelea insha Allah kuanzia katika hii aya na katika darasa itakayofuatia biidhnillahi azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad.